Bana, hii ni Carrymastory TV na today bana tuko na moja kati ya wasanii wazuri sana kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, namzungumzia Beka Flavour, lakini pia yuko na familia yake. Naposema familia yake najua utakuwa unajua nini namaanisha. Sasa kupitia mitandao ya kijamii kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na wao hawa wawili wali break up na waliachana, walikaa kwa muda mrefu kidogo. Sasa tuona sio mbaya bana, kwa zile picha ambazo pia zimepostiwa kwenye Instagram, tuweze kupiga nao story, kitu gani kimewakutanisha wawili hawa eh? Kuna nini kiliendelea hapa katikati? Tunaye Beka Flavour, lakini pia shemela wetu, tunasemaga ladies first, tunaanzia huku. Mzee, mbona unacheka kwanza?
Nimefurahi.
Bana, ile exclusive nzuri sana. Mambo uko fresh by the way, hongera,
Poa kabisa. Ya nini?
umependeza.
Asante.
Au ni vibaya kumsifia shemeji yetu? Tuko sahihi?
Uko sahihi sana.
Okay. Beka, bana ni muda mrefu. Nakumbuka last time tulifanya interview na shemeji yetu hapa, akazungumza maneno mengi sana jinsi ambavyo nyie mli break up na kuna mambo mengi sana yalitokea hapo katikati, alitusimulia kidogo lakini sio mbaya. Tuachane na yale ya nyuma ambayo pia imeshatokea. Nani alimfuata mwenzake kati yako wewe na yeye?
Tumefatana.
Mfatana.
Tumefatana, tukakaa chini tukaongea tumalize, kwa sababu unajua sisi kweli tulikorofishana, tuligombana, ni ugomvi wetu ulikuwa vita kubwa. Na kama unavyosema mlishawahi kufanya interview na yeye, hamjafanya na mimi.
Fanya na wewe.
Na mimi sikufanya interview kwenye media nyingi. Yaani sijafanya kabisa interview kuhusu ile tatizo letu. Yeye alifanya baadhi ya media na watu walielewa vitu vingi viliongeleka. Lakini mwisho wa siku yote aliisha. Tulikaa chini tukakaa, watu walikuja kati wakaingilia wakatupatanisha, tumemaliza. Kama hivi mnaona tena tumerudi tena, sisi ni wazazi. Kwa hiyo kuna wakati familia nyingi zinagombana. Hata huko mnakoona kuna watu wanagombana, hata wazee wetu wanagombana. Lakini watu hawafahamu kwa sababu wao sio watu ambao wanaonekana kwenye mitandao. Yaani sio watu hawaishi kwenye mitandao. Kwa hiyo watu vita zao, gomvi zao zinaishia ndani huko huko. Ila sisi vita yetu ikitokea, kwa sababu mimi najulikana, naonekana kwenye TV sana sana, lakini pia na huyu ambaye nimekutana naye mama mtoto wangu, naye pia sasa hivi anajulikana sana. Kwa hiyo kikitokea kitu watu wanakiona. Kwa watu kama nyinyi lazima mtakuja mtataka kujua nini vita. Ndio maana mwanzo mlijua kweli tulikuwa na tatizo, lakini sasa hizi pia mmeona tumerudi, tupo sawa, tumemaliza tofauti zetu. Kwa hiyo tuko fresh yani.
Sawa, mko fresh na Beka amesema mlifuatana. Mimi sijaelewa hiyo kauli. Wewe umeelewa?
Unajua sisi tuna mtoto. Kwa hiyo mkishakuwa na mtoto, yani kuna kitu kinawaunganisha, ni sio rahisi sana kugombana jumla. Kwa hiyo unajua katika zile harakati mimi nilikuwa bado sisi hatuja move on haraka. Unajua watu mkipendana ku move on inakuwa kidogo ngumu. So yani mimi naamini mtu umeachana leo kesho ume move on, maana yake uko hauko serious na mahusiano. Kwa sisi wote tulikuwa hatuja move on. Miezi 6 tulikuwa bado tuko. Kila asubuhi ananijulia hali, ananijulia hali mwanae, hivyo. Yani bado tulikuwa tunawasiliana. Kwa hiyo katika hii harakati za kumsalimia mtoto kufanyaje yani tukajikuta tu automatic yameisha. Yaani hata tukutumia usuluhishi sijui ya haya.
Rasmi kabisa ilikuwa ni lini mmerudiana? Kwa sababu juzi baada ya kupiga kura niona zile picha mmeposti na nini, mko pamoja na nini.
Tuna muda miezi kama 6, si ndio?
Miezi 6 eh?
Miezi 6 sidhani kama imefika, lakini ni kwenye mitano hivi mingapi nafika.
Juzi kati kwenye Instagram kuliibuka maneno mengi sana baada ya shemeji yetu kuposti ile clip akiwa na Patrick Kanumba Athumani. Sasa watu wakawa wamehisi kwamba kumbe shemeji yetu ameanza ana new relationship, baadaye ulikuja kwa prove wrong, na kama ulijaa povu fulani hivi baada ya kupostiwa ile clip ile, maneno ulitoka kama povu fulani.
Mimi sijatoka povu, na mimi watu wasichokijua mimi bwana, mimi ni mtu smart sana. Mimi ni mtu poa sana tena sana kupitiliza. Inawezekana mimi ni mtu poa kuliko watu wote na nijimwagia minyama. Na mimi watu wote ambao wapo kwenye hii tasnia hii, waimbaji, waigizaji nini, wengi wao wanaofuatilia, waigizaji na watu wengine, wachekeshaji, watu wengi wanaofuatilia. Kwa hiyo mimi huyu mama watoto wangu mwanzoni hakuwa kabisa kwenye hizi mambo za mitandao. Wala hakuwa kabisa kwenye, mimi naweza kusema mimi ndo nimemleta kwenye hizi. Mimi kwa sababu yeye alikuwa sio mtu wa huko. Mpaka hizi kamera zote zimemjua kwa sababu yangu mimi hapa. Kwa hiyo hata alivyoanza kufanya kazi zake za kufanya biashara sio nini na nini, makeup na vitu vingine, Ni mimi naweza kusema nimepambana pia kwa nafasi yangu mpaka hapo ulipofikia. Kwa hiyo ile vitu kama hivyo vinatokea mara nyingi, sio mara chache. Watu, yani watu ambao mafans, mashabiki, najua ni mashabiki, tuna ulimwengu wetu, dunia yetu sasa imejaa, yani watu wengi wanaishi katika mitandao na wanapenda vitu ambavyo vinavyoendelea kwenye mitandao. Ukiona unaku, umbea, upashikuna, wenyewe ndo wanapenda kuliko vizuri. Yaani unaweza ukapost kitu kizuri, usikutane na comment wala likes nyingi, lakini ukiweka kitu ambacho kina utofauti kidogo, hicho ndo anakikomalia hicho. Kwa hiyo huyu mwanamke wangu anafanya makeup. Na mara nyingi watu ambao wanamfuatilia kwenye akaunti yake unaona anafanyaga hizo makeup. Anawafanyia wasichana, lakini hata Dulivani anachekesha chekesha Dulivani, mimi namjua Dulivani. Kuna siku aisha kujaga hadi nyumbani, ni rafiki yake pia. Alikuja hadi nyumbani kaja nimekaa naye. Yaani Dulivani kamleta huyo, amekuja hadi nyumbani. Namjua vizuri, lakini Patrick sijai kukutana naye hivi. Nimemfahamu kipindi kile dogo janja, yani mtoto anaigiza igiza kwenye zile na Kanumba. Patrick ni dogo, yani dogo kabisa, yani chali sana, yani kama mdogo wangu wa tatu. Kwa hiyo chali, sema ana kamwili mwili tolu na vitu vile. Kwa hiyo mimi namjua.
Mbona kama unaongea kwa ghadhabu?
Sio gaziba, naelekeza watu, sio jaziba, naelekeza watu wajue. Kwa sababu gani mimi ile clip imesambaa? Kwa sababu mimi nilicomment. Kuna comment nilicomment ndio ilifanya ile isambae. Ningekausha isingekuwa kubwa. Lakini kuna mtu alikuja akatagi akamwambia, bwana mwanamke wako anatoka na Patrick anafanyaje? Tena sio kutoka, aliongea kauli kidogo tofauti. Kwa sawa, anamchukuliaje huyu mwanamke wangu? Anamchukulia mtu simple simple tu, kila mtu anaweza kutembea naye. Rahisi. Kwa hiyo nikaamua ni comment kwamba bwana sio Patrick tu, hata angetembea na marehemu Kanumba mwenyewe, mimi fresh yani. Kwamba ukiongea vile kauli ya kijasiri sana kwamba yani sio kwamba yani sikuonyesha dalili za maumivu au kuona kwamba mwanamke wangu anatembea na mtu fulani. Kwa hiyo nikawahakikishia tu kwamba mimi sijaumia kwa sababu anatoka na huyu Patrick, hata angetoka na yule mtu ambaye alimfanya Patrick watu wamjue kwa kiasi hicho kidogo wanachomjua. Mimi BA kuwamaanishia watu kwamba bwana hatoki naye. Kama angetoka naye mimi lazima ninge mind tu na ungeona, lakini nilikuwa najua alikuwa na project zao wenyewe wanazofanya. Huyu kwenye ofisi yake wanaenda watu wengi, wanaume, wanawake, hivyo wanaenda watu wengi kufanya mambo yao. Kwa hiyo wana project zao yeye na Patrick, sizijui. Kama mwanzoni watu waliona picha za Dulivani zilisambaa akafanywa makeup na huyu, watu walijua ni project zao wenyewe walikuwa nazo wanafanya. Kwa hata zile za Patrick zilikuwa ni project zao, mimi sizifahamu. Sio kila anachokifanya huyu mimi nikijue kiundani. Vipo vitu ambavyo nakiona vijue, vingine sio lazima mimi nivijue. Kwa hiyo vikitokea vitu kama vile watu wanaona kwenye mtandao, wao wananiface mimi moja kwa moja. Na wengine wanahisi kwamba akiniface mimi basi mimi nitaumia, na mimi na moyo mgumu kweli wa ajabu, yani mpaka mimi niumie. Yani mpaka niumie, yani nihakikishe, nijue, nifuatilie kiundani, naweza nikamwambia kwa sababu mimi nina moyo pia. Kwa mtu yote mwenye moyo lazima aumie anapokutana na kitu. Kwa kile pale akikuniumiza, sema niliamua tu kujibu ni wakomoe watu ambao wanataka kuniface mimi, yani wakiamini kwamba wananiumiza, kumbe mimi hawaniumizi. Nikajibu. Kwa hiyo kujibu kwangu nikaona imesambaa, clip imesambaa, watu wanakuja kuja na sambaa sambaa. Kiukweli mi ile kitu mimi mwenyewe baadaye nilijilaumu kwa nini nilicomment pale. Ile ndio imesababisha kwa kweli, lakini yeah, watu wanafuatiliaga vitu siku tatu nne afu vinaisha. Naona viliisha vile.
Kwa hiyo wakati anaipost ile clip ulimpa go ahead ya posti?
Sijaona kama kaposti yeye. Yaani mimi niliona imepostiwa na watu wengine kabisa.
Alipost yeye, lakini pia baadaye uliifuta. Eti kwa nini ulifuta?
Hapana, mimi niliposti status WhatsApp, yani Instagram story. Yenyewe huwa inafutika yenyewe baada ya masaa. Sikuposti ya. Alafu niliposti kwenye akaunti ya biashara ndogo. Ile posti mimi ingekuwa ni mtu ambaye natoka naye. Yaani najua niko vizuri na baba mtoto wangu. Alafu from nowhere nianze kwenda kuposti picha ya mwanaume ambaye anatoka naye. Kiukweli sidhani kama ningekuwa na akili timamu. Niliposti kwa sababu nilikuwa najua hakuna chochote kibaya ambacho tunakifanya. Ili niki na ile kitu ambacho kisnap ambacho tumechukua ofisini, tena sio chumbani jamani, ofisini. Sikuwa hata tuna kiss tunafanyaje useme eti watu waichukulie vibaya. Yaani bado najaribu kufikiria ni kitu gani ambacho kimefanya watu waitafsiri ile na ile clip vibaya, sijui. Mimi na Patrick tunafanya kazi pamoja. Of course watu wataiona hiyo kazi mwakani inshallah Mungu akijalia, ila ni kazi, tunafanya kazi pamoja. Yule ni mdogo wangu sana, siwezi kutembea naye. Yaani mimi sipendi vibenteni, siwezi kutembea naye.
Okay, sawa. Sasa hivi mmerudiana na sasa hivi familia imerudi kwa upya. Naona mapenzi yamekuwa moto moto sana. Sasa hivi wacha.
Moto kweli.
Mzee wangu, mapenzi la moto kabisa.
Ah, sinaona.
Kitu ambacho pia kimenifurahisha ni Mnaonekana mnapendana sana wote wawili, hasa Beka unampenda sana mkeo.
Mimi nampenda mke wangu kwa sababu unajua huyu tulichofanyiana mimi na yeye kila mtu anajua kwenye moyo wake au tulipotoka. Kila mtu inabidi amshukuru mwenzake kwa nafasi yake. Mimi najua nilipomtoa huyu na mwenyewe anajua tulipotoana. Umeona? Kwa mpaka hapa tulipofika kiukweli tumepambana, vitu vingi vimepita, lakini pia kuna kitu kimetuunganisha kikubwa sana. Mtoto. Unaona mtoto. Mimi sikuwahi kuwa na mtoto ambaye watu wanamfahamu. Mtoto nimempata kwake. Na yeye mwenyewe mtoto kampata kwangu. Kwa hiyo mtoto yule pale faraja yake yeye, lakini na mimi pia faraja yangu. Kwa hiyo yani hata kikitokea, kuna muda kinatokea vitu vikubwa, lakini ukifikiria, ukimwangalia mtoto unakuwa unashindwa, inabidi viishi. Na ndio maana sasa tumeamua sasa tuishi kiutu uzima. Hivi vitu vyake tumekaa chini tumediscuss, tumejadili kwamba bwana, vitu vyako kweli mwanamke una wivu una vitu fulani, lakini natakiwa ujue mimi nafanya kazi gani, mimi nafanya muziki. Hata wewe najua yeye ni msichana na ni mzuri sana, watu wengi wanatamani kuwa naye. Naona watu wengi wanamsumbua sumbua na wajua wengi.
Mpaka mastaa.
Yaani najua vitu vingi, yeye mwenyewe pia yeye ni mtu ambaye anajua sana mimi background yangu, yani ya maisha yangu mimi anajua sana kuanzia ya kawaida hadi kwenye simu yangu. Sababu ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia sana simu zangu, na ndio hizo mara nyingi zilitugombanisha. Mpaka kesho yani simu yangu anaijua makoko matano. Yani yote simu yangu nzima kuanzia yani
Beka, kabla hujaendelea hapo kwenye kuna watu wanamsumbua. Ni mastaa wenzako wanamDM Instagram au?
watu wote, yani wa design yote yani. Yani mastaa, watu wengine vijamba nane, wengine viongozi, yani watu tofauti tu kibao. Kwa hiyo hilo mimi silishangai. Tena sio mastaa hapa tu, mastaa wa nje huko Ulaya.
WanamDM.
Wana MDM naona hivi hapa, wana verification wana nini. Yaani mastaa kweli yani.
Kwa hiyo account yake ya Instagram unayo wewe?
Yaani sipo nayo na sijui A wala Z, lakini mwenyewe ananionyeshaga. Yaani mwenyewe kitu ambacho ndio maana namuamini sana. Ni vitu vingi anavyovifanya. Yaani watu ambao wanamfuatilia, wanamsumbua wote wajue mimi nawajua. Sifuatilii mimi, ananionyesha. Hilo tu mimi kwangu naona kwamba kweli ana mapenzi yani. Mpaka mtu anakuonyesha vitu ana mapenzi. Lakini mimi simuonyeshi, sijawahi kumuonyesha vitu ambavyo mimi nafanya. Yeye mwenyewe anavifukunyua. Si yeye huyu. Yaani wewe hatari yani kwenye simu.
Beka, last time wakati tunafanya interview na shemeji yetu hapa, kuna vitu vingi sana ambavyo alizungumza juu ya kitu ambacho kiliwasababisha nyie mkaachana. Sasa kwa jinsi ambavyo umerudi, unajua moja ya vitu ambavyo alivizungumza yeye ni kwamba wewe ulikuwa ni moja kati ya watu ambao pia unaongoza kwa kuchiti. Umeona? Si ni kweli eh?
Sitaki sana kuaminisha. Sijawahi kumfuma mara nyingi wala sijawahi kumfumania kwa macho. Zingine nahisi zilikuwa hasira.
Sasa kwa kweli.
Ehe. Sijawahi kumkuta na hajawahi kunionyesha. Yaani ananiheshimu sana. Ila tu nadhani kuna vitu vidogo unakwambia, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo alikuwa anavikosea ambavyo vilikuwa vinanifanya mimi nitamani kujua kwa nini alikuwa ana change na alikuwa anakuwa hana muda na mimi.
Unasikia.
Kwa hiyo ile ilikuwa inanifanya mimi nitamani kujua kwa nini anakuwa hivyo. Ndio maana nilikuwa na unajua mwanamke akikosa mapenzi, anaweza yani sio kwambieje wewe mwanamke kufanya chochote. Mdanganye danganye tu. Huwezi yani hawezi kukuchokonoa, lakini kuna kitu kidogo tu akikikosa lazima utamwona tu anahangaika, atulii. Kwa kuna kitu kidogo mimi nilikuwa nakikosa, attention, yani kuwa busy kiasi kwamba anaweza kulala studio siku mbili.
Nataka niende studio. Nimepigiwa simu na
Mimi mwanamke design gani nisichokonoe? Sio kweli. Kwa hiyo kuna kitu kidogo ambacho kilikuwa kina miss. Nashukuru sasa amejibadilisha, tunaishi kwa amani, upendo na furaha. Yeah.
Beka, kwani ulikuwa unafanya hivi ndugu yangu? Mwanamke mzuri, hana shida, anakupenda. Kwani ulikuwa unafanya hivi?
Mimi naimba muziki. Alafu kazi ya muziki, wanaojua wanaofanya muziki wanajua kazi ya muziki. Kulala studio siku moja na masaa, yani siku moja kutoa, yani siku moja tuseme siku moja na kesho yake mpaka jioni ni vitu vya kawaida sana. Lakini kwa mwanamke nataka kuelimishwa kidogo ajue mara chache. Kwa hiyo studio kuna vitu vingi. Sasa sisi tunarekodi wenyewe, tunatengeneza nyimbo zetu wenyewe, kila kitu na kazi. Unapokuwa studio kuna muda yani unaweza ukapanga kwamba nataka hapa ni kesho siku moja nimalize. Lakini unakuta usiku na kesha umalizi, kwa hiyo unajikuta mpaka kesho yake tena. Mpaka kesho yake tena. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, vitu kama hivyo unaona. Huyu ndio vilikuwa vinamkera sasa kwamba mimi labda nilala studio nimefanya vitu kama hivyo, vitu kama hivyo. Lakini kajua sasa, kajua. Hapa kwenyewe ananipigia simu, mimi sikujua kama wewe utakuwepo hapa. Yeye amenipigia simu, mimi niko studio na rekodi, tuna project ya wasanii karibuni 16 wote hapa Tanzania. Wote.
Kwa hiyo nimefika pale nimerekodi, nilipomaliza kurekodi umeme ukakatika. Yaani sijamaliza kuingiza verse yangu umeme umekatika. Kwa hiyo nikawa nasubiri umeme urudi ili nimalize. Umeme urudi, verse yangu imefutika kwa sababu ilikuwa haikuseviwa. Kwa hiyo amenisubiri sana hapa, amenisubiri toka saa 10 hapa. Umeona? Mwanangu kesho birthday yake ilikuwa ni lazima nije nipate hata picha moja tu mimi na mwanangu. Kwa sababu tujapiga picha kipindi hiki cha nyuma miezi miwili yote mimi nilikuwa busy nazunguka mikoani na vitu hivyo. Kumnadi Mheshimiwa Rais vitu kama vile. Kwa hiyo nilikuwa busy. Tumekosa hata muda wa kumwandaa mwanetu kupiga picha na vitu vingine. Na huyu mara nyingi anapendaga afanye vitu akiwa na mimi. Kuvifanya mwenyewe, kumfanya mtoto bila mimi, yani anajisikiaje sijui. Kwa ndio maana anaona kwenye picha hapa yani kaforce kwa kila namba. Ndio maana mimi yani nimechelewa kufika, lakini nimefika, nimekukuteni nyinyi, nimeshangaa sana. Lakini kwa hiyo yani hivyo vitu vinatokea mara nyingi kama hivyo unavyoona. Sasa hiyo nimeenda studio mimi saa 6 nimetoka, lakini nimekuja saizi hapa saa 3, saa 4 sio na dakika zake zinaenda. Nimeenda kuingiza verse ndogo tu, yani ndogo tu, nyimbo wasanii 16, lakini nimenichelewesha hivyo. Sasa imagine natengeneza nyimbo yangu ina verse 2, chorus na kila kitu peke yangu. Inatumia muda gani? Na tunatakiwa tutengeneze nyimbo nzuri watu wapende huko mitaani wasikilize. Kwa ni vitu kweli, kuna wakati mwingine wanawake lazima wanakuwa na wivu na waume zao. Kama mtu anakupenda lazima akuletee wivu. Simlaumu, ni vitu ambavyo vipo saizi kidogo kama anavyosema tunajiedit. Tunajiedit kweli, tunatengeneza mazingira kwamba sasa na utaratibu wa kufungua studio nyingine nyumbani kabisa. Ili unarekodia nyumbani, unarekodia nyumbani kabisa.
Unarekodi nyumbani. Umeona? Umeona haiwezekani, tunafungulia studio nyumbani. Hatuende tena studio nyingine.
Vita ya ugomvi wa studio iishe. Itengeneze itafutwe vita mpya. Ya studio tutaimaliza.
Tuko vizuri. Beka, familia sasa hivi imerudi kama nilivyosema muda sio mrefu. Tunategemea labda tuongeze mtoto hivi karibuni.
Mtoto muhimu. Mtoto, mzee mtoto muhimu.
Au una mpango wa kuzaa tena?
Yeah, anajua. Anajua kama mimi natamani, napenda sana, mimi napenda sana mtoto. Na natamani sana nipate mtoto wake wa kike afu ndo. Lakini anajua anatakiwa tufunge kwanza ndoa. Yeah.
Hapa ndo umegusia penyewe kabisa.
Yeah, yeye kuna vitu vyake anavisubiri tufunge ndoa. Of course tushaanza process. Lakini sasa hiyo nataka paka yeah, iwe sio nikwambieje, iwe official kabisa ile. Ndio tutafute mtoto mwingine.
Beka, umesikia maneno ya mama, anahitaji ndoa.
Ndoa si zipo tu, ndoa zipo. Ndoa zipo. Na hazina nini, hazina guarantee kwamba bwana muda fulani ukifika mruhusiwi kufunga ndoa. Au umri fulani ukifika mruhusiwi kufunga ndoa. Ndoa unafunga muda wowote ule, mwaka wowote, kikubwa uhai tu na kujipanga vizuri, vitu kama hivyo. Mimi ndoa yangu sio kama ndoa ya mtu mwingine ambaye wa kawaida tu. Ndoa yangu mimi lazima ionekane ndoa. Kwa sababu ndoa yangu mimi hata nyinyi mtataka mpate habari na watu wengine. Kwa hiyo nikifanya tu kama kuifanya tu au nifanye kwa sababu wanataka, nataka itakuwa uongo. Au nifanye nitegemee nitaanze kutembeza daftari tena. Bwana naomba mchango, nataka kuoa. Hivyo vitu vilikuwa miaka hiyo zamani. Siku hizi havipo. Kama unataka kuoa jipange mwenyewe, fanya vitu vyako mwenyewe, watu waje kula tu, waalike, vitu kama hivyo. Sasa mimi sitaki sana kitu kama hicho, kutengeneza mazingira kwamba bwana naomba mchango kwa labda rafiki zangu na vitu vingine. Japokuwa vitakuwepo, lakini sio kwa asilimia kubwa nitegemee michango kwenye ndoa yangu. Nataka niimalize mwenyewe. Alafu kama michango inakuja basi inakuja tu. Lakini nataka niimalize mwenyewe. Kwa hiyo anajua mimi ni Muislamu, babangu, mamangu na mwenyewe pia huyu kafanya kitu kubwa hadi alikuwa dini nyingine kaja kwenye dini yangu ya Uislamu kwa sababu ya mapenzi.
Ameshabadili dini, sio Happy tena. Anaitwa nani?
Anaitwa Anisa.
Anisa.
Miaka mingi watu hawajui. Hilo Happy si unajua ndo jina ambalo tunaona anatumia kwenye mitandao yake kwa sababu ya biashara zake, lakini huyu ni Anisa. Kwa hiyo ndoa tutafunga tu, ikifika time watu wataona ndoa tutafunga. Na mtoto lazima tuongeze. Ikiwezekana sio mmoja tu. Wa kwanza ndo huyu Ariani, lakini hiyo atapatikana na mwingine tena na mwingine Mungu akipenda. Hata tukipata wanne fresh. Tukipata watatu fresh.
Kitu gani ambacho ulikimisi sana?
Kikubwa kwamba tuweze, tunajua tunazaa kwa mipango. Tuzae lakini tuwe na tunaweza kuhudumia yao ambao tunawaleta duniani. Kwa sababu wanatakiwa wasome, wanatakiwa wapate mahitaji yao ya msingi. Kwa hiyo ndio maana tunajipanga vizuri sana. Kwa hiyo tufunge ndoa, tusifunge, lakini kila mtoto ambaye atatokea hapo ujue huyo yupo kwenye mipango, kwenye ratiba. Upo mzee? Kwa hiyo kama hivyo.
Na imani pia sasa hivi zile stress zimepungua baada ya kurudi mama, si ndio? Nasikia ulipata stress sana hapa katikati, ukataka kujiua na nini.
Wewe ulisikia nimepata stress lakini hujaona na wala huja. Yaani ulisikia hujaona. Kwa hiyo kama ulisikia basi endelea kubaki kusikia.
Na ningeona lingekuwa balaa.
Mimi ungeona labda ndo ningekuthibitishia kwamba bwana kweli nilikuwa na stress hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alishaona maisha yangu mimi baada ya kutengana na mama watoto wangu kwamba nilikuwa naishi maisha gani. Walikuwa wanafahamu maisha yangu, walikuwa wanaona maisha yangu ni maisha yale yale tu.
Nasema Beka alikuwa amekuwa mlevi, anashinda kwenye maklabu sio na nini.
Nani aisha kuniona kwenye club mimi?
Nasikia yuko anasema
Kama kuna mtu kaisha kuniona kwenye club mimi aje nimpe 500,000. Mtafute mtu kama bwana una clip ulisha kumshuti Beka umemwona club. Akija akiniletea club hiyo mimi huyo mtu namtia hela. Nampa. Mimi sio mtu wa maklabu kwanza. Vita kubwa nyingine mimi na watoto wangu tunagombana, sio mtu wa kutoka. Yaani yeye anatamani kutoka nimtoe twende sehemu klabu fulani au sehemu fulani tukaenjoy, mimi sio mtu. Sio hata klabu tu, yani
Mtu wa club.
kumbe toka
Mimi sio mtu wa club. Sasa club inafanya nini? Mimi sinywi pombe. Kucheza kwenye sijui club inafanya nini? Mimi sio mtu wa club. Ila napenda tu kukaa, unajua kuna date ya familia, mzee mkatafuta tu sehemu nzuri, tulia, mkala hata dinner, lunch. Hivyo ndio mambo mimi navitamani. Sasa yeye hataki.
yaani hiyo sitaki hata kuongelewa. Hiyo mimi ndo tatizo langu kubwa. Yaani mimi nyinyi wenyewe mnanijua, nyinyi mnaendaga sehemu tofauti tofauti. Zozote, sio tu dina zile za kutoka labda tumeenda Slipway, tuenda wapi hiyo vitu. Sio mpenzi wa vitu hivyo. Lakini kwa kuwa na familia inabidi nijiedit niweze kuvifanya hata siku moja moja. Mimi sio mtu wa vitu hivyo. Sio hivi tu, hata nilivyokuwa mwenyewe sina mahusiano, nilikuwa sio mtu wa kutoka, yani sipendelei. Mimi ni msanii, wasanii ni watu wa kutoka sana, ni kwenda viwanja, lakini mimi sijawahi kwenda hivyo. Yaani ukiniona sehemu ujue nimeenda kwa sababu za msingi, nimealikwa, kama sijaalikwa basi ni shughuli yangu inanihusu au na jambo la msingi limenipeleka pale, kama hamna siendi. Yaani sina sababu ya kwenda. Ndo nilivyo mimi. Lakini mama watoto wangu yeye vitu kama hivyo, labda tuondoke Slipway, tuondoke beach, tuondoke vitu kama hivyo ambavyo mimi nilikuwa sivifanyi. Na mpaka sasa hivi sijawahi kuvifanya, lakini nitavifanya.
na huna mpango.
Nitavifanya. Si unaona tumerudiana? Kwa moja ya kitu ambacho inabidi nikifanye ni iko, yani yeye afurahi. Kuna sehemu inabidi nifurahishe. Tutoke kidogo out, vitu kama hivyo. Mimi sio mtu out, lakini nitatoka out siku moja moja.
Okay, sawa. Maana tumalize kabisa. By the way, mimi nimefurahi sana kuona mko pamoja. Yani mko na sura ya furaha kabisa, Beka na Nuru sasa hivi, au sio bwana? Shemeji yetu, najua una kimradi chako ambacho kinakufanya upate riziki kidogo. Na unajua sometimes inabidi tuwasupport dada zetu. Una makeup unafanyia wapi?
Nafanyia Sinza Mori.
Sinza Mori. Okay.
Ya, karibu na shule ya GBP.
Kwa sababu watu wanaweza kusema bana ni mke wa star, anaweza kana anafanyia labda bei ghali.
Hapana, yani bei yangu ni ya kawaida mpaka mwenyewe najiogopa. Yani pengine Sinza nzima mimi ndo na bei rahisi.
Okay. Na kwenye Instagram labda kwa mtu ambaye anaangalia interview sio mbaya, kwenye Instagram page yako ile unapatikana kwa jina gani?
Mimi nina peji mbili, na personal na peji ya biashara. Peji yangu kama mimi personal inaitwa Happy Ruta 1. Happy_Ruta 1. Ya biashara ni Happy_beauty_parlor 1.
Hiyo ndio ya makeup sasa, ndio?
Happy Beauty Parlor tuseme 1.
Okay. Sawa jamani, hizi ni za biashara na huyu ni mke wa mtu, huyu ni mke wa mtu. Sasa msije mkaenda DM nini, hizi ni kwa ajili ya biashara. Bana, hii Carrymastory TV tumepiga story na Beka Flavour, lakini pia yuko na mke wake. By the way amerudi, wako pamoja. Bana na imani mjini Mkatakamba hatarudi tena hapa, au sio bwana? Si ndivyo?
Tunaomba asitokee kurudi. Hata urudi naamini, lakini unajua si binadamu jue. Na hata kama atatokea kirudi basi isiwe kama ile mwanzo ile media tour namna gani vitu kama vile.
Bana, zisiwepo kabisa.
Zisiwepo vile. Yaani si binadamu, vitu kama hivyo vipo, lakini sisi ni wapenzi wa, yani sisi ni wapenzi, bado hatujahalalisha kuitwa mke na mume, lakini Mungu akipenda tutaitwa mke na mume, kwa sababu najua watu ambao watakwenda kuiangalia interview hii. Hivi unavyoita mke na mume watatutukana sana, mmeoana lini, mmefanya vitu kama hivyo. Mimi najua vitu kama hivi. Kama hii itakuwa na sababu ya msingi ndio maana mmeipata.
Bana, Baadaye next time pia tutapata nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na star mwingine. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye Instagram yangu andika Roger Mastory, lakini pia behind the camera inaitwa Brotherhood_255, mfuate vile vile kwenye IG yake, au sio? Pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.